Mambo ambayo tunawafundisha vijana hawa, kwa sababu hawa ndio vijana ambao watashika majukumu mbalimbali kwenye taifa letu, lakini pia kwenye kanisa, na pia wengine watakuwa kwenye biashara. Kwa hiyo mambo tunawafundisha ni uzalendo kwa taifa lao, hasa taifa letu la Tanzania, lakini pia wa uzalendo kwenye kanisa lao pia la EAGT, kwa maana uadilifu na maadili yanayofundishwa kuanzia ngazi ya kitaifa na askofu wetu mkuu Dr. Brown Abel Mwakipesile, alafu na sisi huku wasaidizi wake tunayasisitiza. Unajua, neno la Mungu ukilishika baada ya kumpa Yesu maisha yako linakusaidia kuwa kiongozi mwenye maadili. Maana maadili ndio yameharibu na kuporomosha iwe maeneo ya kanisa au maeneo ya serikali. Lakini kama watu watakuwa na maadili ya neno la Mungu, watajengewa hofu ya Mungu.
Leo tuna kongamano letu kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Tumeweza kuwa na wanafunzi wengi, lakini wilaya yetu ya Nyamagana pia imefaulu kuleta wanafunzi kama 100. Kwa hiyo tunamshukuru, na lengo la kuwakusanya vijana hao ni kuwafundisha maadili. Moja, maadili ya Kristo, lakini pili, kuwa na uzalendo wa nchi yao na wafahamu pia nani desturi zetu tulikotoka, lakini pia kuwafundisha zaidi mambo ya kimungu. Kusoma kwenye kitabu kile cha Danieli sura ile ya kwanza, Mfalme Nebukadneza akasema, chagueni vijana kutoka Babeli wenye uwezo. Kwa na sisi ni sehemu, chombo hiki kina tunapowakusanya tunawatrain vijana wetu jinsi gani waweze kuwa wazalendo kwa ajili ya taifa letu, lakini jinsi gani waweze kuwa na maadili ya kimungu ndani mwao.
Janga hili kwa karibuni hapa limetisha, serikali imepiga kelele inahitaji msaada, na sisi kama watu wa kanisa tumeelewa jitihada za rais wetu. Kwa hiyo tukaanzisha idara hii na tunashirikiana bega kwa bega kuhakikisha. Hata hivyo tunafanya utafiti, ikiwa tutagundua kuna watoto wananyanyaswa na wamekuwa kimya, bado tutaunga mkono kwa serikali kufichua yale mabaya yanafanyika kwa vyombo vya serikali. Neno langu ambalo nataka kushauri kwa hawa vijana, waelewe yale ambayo kanisa linawafundisha, lakini waelewe pia au watie mkazo katika jitihada za serikali ambazo inakemea haya maovu. Wao pia waelewe kile tunachowafundisha na wao mstari wa mbele kuunga mkono.
Kama vijana tunakabiliana na changamoto mbalimbali sana nyingi. Kwa mfano, changamoto katika mahusiano. Kwa hiyo kulikuwa na masomo mbalimbali ya chumba yaliyotufundisha kwamba tunawezaje kuenenda katika mahusiano bila kumkosea Mungu.
Tunatarajia kubadilika sana kwa sababu kwa dunia ya sasa hivi na mambo sana ya utandawazi yanapelekea baadhi ya vijana wengi kujiingiza kwenye mambo ambayo hayafai, hasa kwenye mambo ya ndoa za jinsia moja. Tunaona mambo mengi yanaendelea kuhusu ushoga, usagaji. Kwa hiyo tumepata elimu sana kuhusu maadili ambayo tunatakiwa kuenenda nayo kama vijana waliookoka, tusimkosee Mungu wetu, lakini pia tuishi na vizuri na kijamii. Kwa hiyo matarajio yetu vijana wamepokea sana, vijana wetu wa shule za sekondari, wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tunatarajia kuwa na vijana ambao watakuwa na uzalendo sana kwa nchi yao, kupenda nchi yao, kuwapenda viongozi wao, kubadilika kimtazamo pamoja na masomo wanayoyasoma kule mashuleni, kubadilika kwa namna ya kwamba tunatarajia kupata viongozi wazuri kutoka kwa watu waliookoka.